La kutoka na gari hizi bana ziwe za kwako bana. Yaani hizi sio kodi.
Takribani siku mbili zimepita tangu star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz aonekane kwenye ile movement ya kuonesha pengine msafara wa magari yake ambayo anayamiliki, na ametumia muda kadhaa kuweza kushare kupitia kwenye Insta story yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni kama sehemu ya kwenda kutoa inspiration ama kutoa ile warning, onyo la mafanikio zaidi kwa wasanii ambao wanapambana kwa ajili ya kuweza kufikia thamani ya wao kuja kupata nafasi ya kumiliki pengine hata sehemu ya magari ama sehemu ya vitu vizuri ambavyo vinataja kuweza kufukuziwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa baada ya star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kutuonesha magari yake, msanii wa muziki wa Bongo Flava H Baba all the way kutokea Rock City Mwanza Tanzania ameanza uchokozi tena, ni rasmi kusema hivyo, kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Yes, tunajua kwamba H Baba na Diamond wana vita kali sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona wakitupiana vijembe mara kadhaa, sana sana H Baba ameonekana kuwa wazi zaidi hasa kumwattack star huyo muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, na bila shaka H Baba anataja kuwa ni moja kati ya washikaji wa karibu sana sasa hivi kwa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize, ambaye ameonekana kwenye shughuli mbalimbali za star huyo wa muziki wa Bongo Flava kwenye uzinduzi wa EP yake, lakini kwenye utambulisho pia wa msanii mpya Ibra_TZ. Lakini pia kama haitoshi, ameendelea kufanya promotion hata baada ya deal ya ubalozi kutokea kwa Konde Boy all the way kutokea Tanzania. Jana Diamond aliposti magari huku akisikika akisema raha ya gari hizi ziwe za kwako, sio za kukodi. Ujumbe huo ulileta tashtiti kidogo ama mazungumzo makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema na kutaja kuwa maneno ya star huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni kama alikuwa anaelekeza kwenda kwa dongo la H Baba, kwa sababu ndio moja kati ya watu ambao wameonekana kuweza kureply kama sio kujibu kwa ukaribu sana baadhi ya comment na tag ambazo star huyo wa muziki wa Bongo Flava amekuwa anapiga kijembe gizani hivi na bila kumtaja mtu yeyote kuweza kuhusika katika eneo hilo. Sasa H Baba akaona isiyo tabu, kwa nini akae kimya? Ameposti video kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akizungumza maneno yanayoashiria kwamba amerudisha dongo kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, akizungumza baadhi ya mambo ambayo yanaonekana pia kuweza kuwa kama ni sehemu ambayo inakwenda kumhusisha star huyo wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. So isiyo tabu na isiyo kesi, nakupa time ya kuweza kumsikiliza na kumtizama H Baba akizungumza sehemu ya kile ambacho kinatajwa kuwa ni dongo la waziwazi kwenda kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Yo wagwan H Baba, karibu sana mzee kwenye sehemu ya dongo ambalo unalielekeza kwenda kwa Diamond Platnumz.
Msanii, mwanamuziki, unapokosa washauri wazuri, ujue umekwenda na maji. Kijana ndio balozi wa sasa, kijana ndio balozi anayetambulika dunia nzima. CRDB Bank, Taja hapo, sema CRDB Bank, taja hapo, sema mwenyewe, ndiyo habari ya mjini. Wa! Sasa hatushindani magari sisi, huwezi kushindana magari, magari tunaendesha kila siku, hatushindani magari. Tunatakiwa mtu unapokuwa na magari mazuri kama yale, basi hakikisha unakaa kwako, jumba lako, ujenge jumba zuri ili gari zipaki. Sasa unaonyesha magari yamepaki kwenye parking ya mtu, mtu kahangaika na jasho lake ajenga nyumba yake, wewe unaenda kupanga, bado unajisifia. Tuacheni sanaa za kufeki feki feki feki.
Sasa achana na sehemu ya ujumbe ambao ameuposti huo katika muundo wa video ambao unatajwa ni direct kwenda kwa star huyo wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Kuna posti zaidi ya 4 mpaka 5 kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star huyu wa muziki kutoka nyumbani Tanzania, ambaye anafikia hatua ya kusema kwamba zile gari za Diamond sio gari za kisanii, like kama ni gari ambazo anazifananisha na malori, yani yale magari makubwa ya kubeba mizigo, na zile gari kwa mujibu wa H Baba hazina hadhi ya kuweza kutumiwa na msanii kutokea nyumbani Tanzania. That's how H Baba akaona isiwe tabu, akatuelekeza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuchapisha sehemu ya ujumbe ambao unaonyesha kuwepo na baadhi ya gari ambazo yeye H Baba anazipendekeza kama ndizo gari ambazo zinapaswa kuweza kumilikiwa na artist, yani msanii. So wakati mchakato wa kwenda kufanya ubalozi wa ukamilisho kwa Harmonize, H Baba alipost kama msafara fulani hivi wa gari fulani hivi za kizazi kabisa ambazo yeye anasema it's like hizo ndizo gari OG ambazo anapenda ziwe zinatumiwa na wasanii kutoka nyumbani Tanzania na sio zile gari ambazo anazitumia Diamond Platnumz, na yeye kwake anafikia hadi hatua kuweza kuziita kama ni malori. H Baba wakati anapost hiyo picture alisema tunawahi CRDB Bank, balozi mpya Tanzania. Anasema Harmonize, wengine wana fake hii OG, hatupandi malori, tunapanda gari za wasanii, hizi ndizo anasema hatupandagi. By the way, anasema hatupandi malori, akiwa na maana ya kwamba hizo ndo gari ambazo wanapanda. So picha nyingine na caption nyingine ambayo ameiposti ni kama hii hapo inavyoonekana hapo kwenye YouTube. Anasema huu ndio mfano wa gari za wasanii duniani kote, sio unaonyesha malori hayo, malori yenu sio ya kisanii hayo, ya kubebea mizigo. Mimi sina, ila bodaboda yangu au cha upepo changu inatosha, sina mkopo, sina mawazo, anaandika H Baba. Akaja akaposti tena video nyingine kwenye Instagram akasema hizi ndizo gari za kisanii, hayo malori yenu kabebeni mizigo. So hizi zote zinatajwa kuwa ni kama posti ambazo zina mlenga star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz katika sehemu ya movement, baada ya yeye kuonekana kama anawaringisha fulani hivi watu magari. Akaja akaposti pia caption nyingine kwenye Instagram account yake akasema, balozi wa CRDB inaingia lini hii gari ya kisanii? Naona inachelewa au niifate mwenyewe? Tumechoka na malori, tunataka vitu laini. Malori kuanzia leo hayatakiwi, yatumike na wasanii pia, yasiingie Kariakoo yanabana nafasi. Mimi ni bodaboda yangu tu. Anasema hapa naingia popote, usinilazimishe, nikikubali sikubali na mkubali Harmonize underscore TZ. Mimi ni shabiki wa Harmonize, umia nikuumize tena, mabalozi feki wamekimbia leo kimya. Though hiyo ni sehemu ya tag kutokea kwa H Baba akiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Then akaja akamaliza na post, anasema anaonekana ile post yupo kwenye gari, amekaa ndani ya gari na akasema hivi, nimekaa kwenye gari sio ndege, ila sio lori. Hii nimeazimwa kupigia picha tu, mimi sina kila kitu, nimechoka, ila nimeazima hii ya watu. Anasema hali yangu mbaya, mtoto wa kimaskini hadeki, ameandika H Baba. Na sehemu ya kome ya posti zote ambazo zinaonekana kuweza kulenga kwenda kama kumtengenezea tag msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, H Baba amecrop sehemu ya comment. That's how inatupa asilimia zaidi ya 90 mpaka 95 ya kusema kwamba hizi ni message ambazo zina lengo la kwenda kuelekeza kwa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Diamond Platnumz katika sehemu ya movement ambazo zinaonekana kuzungumzwa kumhusisha H Baba all the way kutokea Bongo Land. Kwa mtazamaji ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia kwenye YouTube. Hii sio mara ya kwanza kwa H Baba kuweza kuzungumza zaidi ya neno moja kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, na imekuwa ni mara nyingi pia, na imekuwa kama ni movement ya kawaida sana katika eneo hili. So far so good, nafikiri ndo mchangamsho wenyewe wa kazi yetu ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu H Baba anaonekana kama watu wengine wanasema anatafuta kiki, maana siku hizi ukitaka kutoka inabidi usikike uongee shit tu kuhusiana na Diamond Platnumz. So far so good, watu wengine wanatoa maoni yao hayo wakisema kwamba ukiongea shit kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, it is like hiyo shit inakwenda kukamilisha mchakato mzuri kabisa wa wewe kuweza kupata training na ukaingia kwenye training tab katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana. Sasa watu wanasema akina Coca Fashion, wewe unaumia nini? Kwa sababu pesa anaotoa si hela yake yeye, kumlipa ambao ni jasho lake. Sioni kama kuna sababu ya wewe kupata shida, vinginevyo wewe ndio unakuwa unaumia katika eneo hilo ambalo wewe mwenyewe ambako unaendelea kuzungumza. So comment za matusi zimekuwa ni nyingi sana zikielekeza kwenda kwa H Baba, na bila shaka hawa watakuwa ni die hard fans kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Washikaji wanasema jamaa anajitahidi jamaa kutumia hii trend ya kumsema sema Diamond Platnumz, but anadhani angeacha sasa afanye muziki, labda kama analipwa na Konde Boy kwa kuwa anakuja kumchafua Diamond Platnumz.
Usisahau kuandika neno lolote hapo chini. Je, unahisi anachokifanya H Baba anatumwa na mtu fulani ama anafanya sahihi kuendeleza vita yake dhidi ya star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz? You can drop up a comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.